Kamati ya Sera ya Fedha iliamua kuendelea na kiwango cha riba ya Benki Kuu cha asilimia 6 katika robo ya kwanza ya mwaka 2025, yaani kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Machi 2025. Na uamuzi huu wa kutobadilisha riba ya Benki Kuu unalenga kuhakikisha panakuwepo kiwango cha ukwasi kinachoendana na mahitaji ya kutosheleza ukuaji wa uchumi, kudhibiti mfumuko wa bei ili ubaki chini ya lengo la asilimia 5 na kuwezesha ongezeko la kasi ya ukuaji wa uchumi kufikia takriban asilimia 5.7 katika robo ya kwanza ya mwaka 2025. Aidha, uamuzi huo unalenga kuwa na utulivu wa thamani ya shilingi dhidi ya fedha za kigeni ili kuendana na uhimilivu wa uchumi, lakini kuendelea kuwa na mfumuko wa bei mdogo. Utulivu wa thamani ya shilingi dhidi ya fedha za kigeni utachangia jitihada za kuwafanya wananchi kuendelea kufanya miamala ya malipo ya ndani kwa kutumia shilingi badala ya kutumia fedha za kigeni. Kuhusu mwenendo wa uchumi wa dunia, kamati ilibaini kuwa ripoti zilizotolewa na Shirika la Fedha la Kimataifa kwa maana IMF na Benki ya Dunia zinaonyesha kuwa uchumi wa Tanzania unaendelea kuimarika katika mwaka wa 2024. Katika robo ya nne ya mwaka 2024, kamati ilibaini kwamba mazingira ya uchumi wa dunia yaliimarika kwa kiwango kikubwa, ambapo kasi ya ukuaji wa uchumi iliongezeka, mfumuko wa bei uliendelea kupungua katika nchi nyingi na mazingira ya upatikanaji wa fedha kwa riba nafuu katika masoko pia yaliimarika. Aidha, bei za bidhaa katika soko la dunia hususan mafuta ghafi zilipungua, na hali hii pamoja na utekelezaji mzuri wa sera za ndani ya nchi vilichangia kuimarika kwa uchumi wa Tanzania. Mazingira haya mazuri ya kiuchumi yanatarajiwa kuendelea katika robo ya kwanza ya mwaka 2025.